Wafanyabiashara, nendeni mkajiandikishe mpate nafasi ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Siku za kujiandikisha zimeanza tarehe 11 na mwisho ni tarehe 20. Muda umeisha. Nendeni mkajiandikishe mpate nafasi ya kupiga kura kuwachagua wenyeviti wa serikali za mitaa. Uchaguzi utakuwa tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini ili upige kura lazima iwe umejiandikisha. Mimi nimewaleteeni elimu.
Leo tunatumia kata ya Nyankumbu kufanya shughuli za hamasa, kuwahamasisheni kwenda kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la kupiga kura ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ninayeongea nanyi, majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya hii ya Geita. Ninaye mheshimiwa diwani hapa pembeni yangu upande wa kushoto, na upande wa kulia naye afisa tarafa na timu nzima ya watumishi. Mimi nimekuja na agenda moja kubwa. Uchaguzi wa serikali ya mtaa ndio msingi wa maendeleo yako. Kura yako, maendeleo yako. Mwaka 2024 tuna kazi kubwa ya kwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kule unakoishi, ili uanze kutengeneza serikali inayoleta maendeleo kwenye eneo lako. Sasa zoezi la kujiandikisha lilianza tarehe 11 na zoezi hilo linaisha tarehe 20. Siku ya Jumapili ndio mwisho wa kujiandikisha. Usipojiandikisha hautapata nafasi ya kupiga kura. Lakini wako wanaochanganya kati ya kadi ya kupigia kura na zoezi la kujiandikisha. Hivi ni vitu viwili tofauti tofauti tofauti. Ile kadi ya kupigia kura utaitumia kumchagua diwani, mbunge na rais mwaka 2025. Uchaguzi wa mwaka huu 2024 unamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake ili mjadiliane namna ya kupata maji, barabara, umeme na kero mbalimbali kwenye eneo lako. Haki ya kupiga kura utaipata kwa wewe kujiandikisha.